رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. متفق عليه. وللترمذي من حديث أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. متفق عليه. وعن سلمان بن عامر الضبي رضي الله عنه عن النبي صلى الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Leo tutaendelea na hadithi ya Sahl bin Sa'd radhiyallahu ta'ala anhu katika mazungumzo yetu kuhusiana na ahadith alizozitaja Al-Hafidh Ibn Hajar katika Bulugh al-Marami kwenye kitabu Siyam, na leo tumefika hadithi ya Sahl. Qala rahimahullah ta'ala: وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطرة. متفق عليه. وللترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا. Hadithi ya kwanza tuliisoma ni hadithi ya Sahl ibn Sa'd radhiyallahu anhu, asema radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, amesema la yazalu an-nasu bi khairin, hawajaacha watu kuwa wako kwenye khairi. La yazalu an-nasu bi khairin, hawajaacha watu kuwa kwenye khairi. Ma ajjalu al-fitra, maadama watawaisha kufuturu au watawaisha futari, yani kufungua. Ma ajjalu, maadama watawaisha alfitra, kufungua. Muttafaqun alayhi. La yazalu an-nasu bikhairin, hawajaacha watu kuwa kwenye khairi, wana bado wako kwenye khairi maadama ya kuwa ajjalu alfitra, wanawaisha kufuturu. Muttafaqun alayhi. Walitirmidhi min hadithi Abi Huraira, na pia imepokelewa kwa Tirmidhi kutoka katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah mtukufu au limetukuka jambo lake, ahabbu ibadi, wanaopendeza zaidi mno au wanaopendeza zaidi waja wangu, ilayya, kwangu, ahabbu ibadi, wanaopendeza mno katika waja wangu, ilayya, kwangu, Ajaluhum fitra, ni mwenye kuwaisha zaidi kati yao yani kufungua. Ajaluhum fitra ni mwenye kuwaisha zaidi kati yao kufungua. Tayeb. Hii hadithi ya pili ambayo ni riwaya ya Tirmidhi, ambayo ni hadithi al-Qudusi, na tumekwisha sema hadithi al-Qudusi ni nini maana yake. Hadithi al-Qudusi ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maana pia yatoka kwake Allah Jalla wa Ala, na hii ndio kauli sahihi. Maneno ni yake Allah Jalla wa Ala na maana pia yatoka kwake. Hiyo ndio kauli sahihi. Lakini hii hadithi hii ni dhaifun lianna fi sanadihi Qurra ibn Abdurrahman, sababu kwenye isnadi yuko bwana anaitwa Qurra ibn Abdurrahman, qala fihi Ahmad munkarul hadith jidda. Al-Imam Ahmad anasema ni munkar al-hadith. Nani anakumbuka tunaposema hadithi ni munkar au kusema fulani ni munkarul hadith, maana yake nini? Dal yule ambaye makosa yake yanakithiri kwenye riwaya. Aha, man yaqul mwingine? Sema. Anapokeka katika mapokezi ya hadithi. Wasema taja matruk alhadith. Tukisema munkar alhadith, fulani ni munkar alhadith, ulama wa jarh na ta'dil wanaposema hivi maana yake kama tunasoma kwenye Baikuni anasema wal munkaru al-fardu bihi rawi farad ta'diluhu la yahmilu tafarruda, si ndio hivyo? Kwa hiyo hadithi ya munkar au ukisikia munkarul hadith ni ile wasema kwa lugha nyepesi sema mukhalafatu dhaif liman huwa awthaqu au lithiqa, ni rawi dhaifu akapokeka na riwaya au na isnadi, akapokeka na hadithi au isnadi ambayo mathika wakipokea hadithi hiyo wapokea vingine. Kwa hiyo ni mukhalafatu aldhaif lithiqa. Kwa hiyo Qurra ibn Abdurrahman, al-Imam Ahmad yasema ni munkarul hadithi jiddan, na al-Imam Ibn Ma'in pia amedhoofisha hii hadithi. Hii hadithi ni dhaifu na yatosheleza hiyo ambayo iko hapo juu. Murad al-Hafidh min iradi al-hadithain, wakusudia al-Allama Ibn Hajar kuzitaja hizi hadithi mbili hapa, wa dhikru anna ta'jil al-fitra au al-futur, wa dhikru anna ta'jil al-futuri mustahabun wa mandubun. Dhamira ya al-Allama Ibn Hajar kutaja hadithi hizi mbili ni kutaka kutaja kwamba kuwahi kufungua ni jambo ambalo linapendekezwa, ni jambo ambalo limesuniwa. Mafahamu sio? Abu Ahmad, wazi? Na imethibiti kwenye suna ni hadithi mfano wa hii ya kwanza, la yazalu an-nasu bikhairin, lakini la yazalu ad-dinu dhahiran, haitoacha dini kuwa ina izza, ina nguvu, ma ajjala an-nasu al-fitra, maadama watu watawaisha kufungua, lianna al-yahuda wan-nasara yuakhirun, kwa sababu mayahudi na wakristo wanachelewesha. Na hadithi hii ameitaja al-Allamatul Wadi'i katika al-Jami' as-Sahih wa sahahahu, kaisahihisha. Muallif wa kitabu hiki cha Bulughul Marami kwenye Fath al-Bari anasema hivi, kitabu chake cha Fath al-Bari anasema hivi: wattafaqa al-ulama'u ala anna mahalla dhalik Idha tahaqqaqa ghurub ash-shams. Na wamekubaliana maulama ya kwamba mahala pa jambo hilo, jambo gani? La kufunga, la kuwaisha kufungua. Haya maneno muhimu sana, kwa sababu mtu mwingine anaweza kusoma hadithi ile Salama alikuwa ananiambia baadhi ya masahaba, inzil fajdah lana, shuka nenda ukatutengenezee. Sahabi akiangalia mbona bado kweupe, asema ya Rasulullah, mbona hali bado yaonekana? Ambia inzil fajdah lana, shuka ukatutengenezee sisi, tengenezee uji tufungue. Sasa anasema al-Allama Ibn Hajar, yani muallif wa kitabu cha Bulughul Marami min Fath al-Bari, anasema wattafaqa al-ulama ala anna mahalla dhalik idha tahaqqaqa ghurub ash-shams. Wamekubaliana maulama juu ya kwamba mahala pa jambo hilo ni pindi ambapo patahakikika kuzama kwa jua, birruya, kwa kuona, au ikhbaru adilain, au kupata habari kutoka kwa waadilifu wawili. Mambo mawili, kuzama jua, jua likishazama hata kama tuko bado ni kweupe, basi tunawaisha futari, au kupewa habari na watu waadilifu wawili. Kisha akasema wakadha adlun wahidun ala al-arja, lakini hivyo hivyo pia mwadilifu mmoja akitupatia habari ala al-arja, kwa kauli rajih, sababu kuna khilafu. Yani je, tukipewa habari na mtu mmoja kwamba jua limezama tunaweza kufungua? Ibn Hajar ataja khilafu, asema wa wahidun ala wa adlun ala al-arja, na mwadilifu mmoja pia ala ar-rajih, ni kauli yenye nguvu. Na mfano maneno haya Ibn Abd al-Barr katika Tamhid asema na mahala pake ni al-istiqan, ni pale utakapopata yaqini kwamba jua limezama, utakapopata yaqini kuwa jua limezama. Kwa maana haifai, ni maana ya maneno yake, maana haifai tukafungua tukiwa tuna shaka jua limezama au halijazama, lazima tupate yaqini. Na kwa munasaba kumalizia maelezo ya hadithi hii, maulama wataja jambo hili, lakini pia wanataja jambo la kuchelewesha suhur, daku. Hapo kuna maneno pia mazuri sana muallifu alkitab ameyataja kwenye Fath al-Bari. Kwenye Fath al-Bari, kitabu ambacho niko nacho hapa, juzuu ya 4 ukurasa 304, anasema hivi: tambih, baada ya kuwa ametaja hadithi ya masala ya kuwaisha kufutari au kuwaisha kufungua, baadaye akasema hivi: tambihun min albid'i almunkara ma uhditha fi hadha az-zaman min iqa'i al-adhan ath-thani qabla al-fajr binahwi thuluth saa fi Ramadan. Miongoni mwa bid'a mbaya ni kuitoa katika zama hizi, yani miongoni mwa bid'a mbaya zilizoanzishwa katika zama hizi, ya zama zetu pia ni zaidi. Miongoni mwa bid'a mbaya zilizoanzishwa sasa hivi ni kuitoa adhana ya pili kabla ya alfajiri binahwi thuluthi saa fi Ramadhan, kwa kiwango cha thuluthi saa kwenye mwezi wa Ramadhani. Wa itfa'u almasabih, na pia miongoni mwa bid'a ni kuzima taa allati ju'ilat alamatu litahrimi al-akli wa shurb ala man yuridu siyam za'man, kuzima taa ambazo wao wanaona kwamba ni alama ya kuharamisha kula na kunywa kwa yule anayetaka kufunga, za'man mimman ahdathahu annahu lilihtiyat, kwa dhana ya wale waliozua jambo hilo kwa kufanya ihtiyat wa fil ibada, lakini kwenye ibada wala yulamu bidhalik illa ahadu nas, na wala haijulikani kwa jambo hilo isipokuwa natoka kwa baadhi ya watu mmoja mmoja yani. Kisha akasema Waqad jarrahum dhalik ila an saru la yu'adhinuna illa ba'da al-ghurubi bidarajati at-tamkin alwaqi zamu. Ikafika mahala likawapeleka jambo hilo wakawa hawaadhini isipokuwa baada ya kuzama jua kwa muda mrefu, kwa kitambo kidogo wamedhani hivyo. Kisha akasema fa akharu alfitra wa ajjalu as-suhur, wakawaisha futari, wakachelewesha futari, wakachelewesha afwan, fa akharu alfitra wa ajjalu as-suhur, wakachelewesha futari wakawaisha daku, wakhalafu sunna, na wakakhalifu sunna. Falidhalika qalla anhum alkhair, na kwa sababu hiyo imepungua kutoka kwao khairi, wa kathara fihim ash-sharr wallahu almusta'an, na imekithiri kwa wao shari, wallahu almusta'an. Kwa hiyo ametaja mambo mawili miongoni mwa bid'a za zama hizi, anataja zama zake, lakini sasa hivi ndio zaidi ni kuadhini adhana ya alfajiri, yani adhana ya pili kabla ya muda wake, ihtiyat. Wasema baadhi ya sehemu wasema bid'a au wasema bid'a imsakia, bid'a ya kujizuia. Yani kuna bid'a ambayo ipo sasa hivi, yani mtu amejipangia adhana ya alfajiri yaadhiniwa saa 11 kamili mathalan, lakini mtu amejipangia yeye saa 10:30 tayari hawezi kutia kitu tena. Hivyo hivyo pia wakati wa kufungua, hii inaitwa bid'a imsakia, ni bid'a ya kujizuia. Siku moja nilikuwa kwa ndugu yangu mmoja Arusha, kawa saa 10 tukaamka kule, ilikuwa saa 10:30 tu, alipoangalia tu saa hivi akabonyeza simu hivi, akasema, akaenda akasukutua saa 10:30, adhana ya adhini 11, akaenda akasukutua, akaacha kula, na chakula kwa kizuri, nyama, mchele na nini. Akasema hapana bwana, muda umeenda sana. Kwa hiyo kuna watu wamezua bid'a ya msakia, bid'a ya kujizuia, na hili ni jambo ambalo limeenea sana. Yaani kuna watu wamejiwekea yeye saa 10 ni mwisho wa kula, wamekhalifu sunna, sababu Allah jalla wa ala sema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Endeleeni kula, istimrar, nyewe kuleni tu, kama chakula hakipo umeamua auli sawa, lakini si kwamba wewe umejipangia muda fulani ndio somo yako inaanza. Kwa maana unapokuwa saa 10 wewe hauli tena, maana somo yako imeanza saa 10. Ndio shida ambayo iko hapo. Kadhalika wakati wa kufutari hivyo hivyo, wakati wa kufutari pia hivyo hivyo, wakati wa kufungua. Kwa kuna mtu yeye mpaka asali amalize amejijengee hivyo kwa sababu ya ihtiyat, si kwa sababu ya swala na nini. Yeye anaona watu wanakula mapema hawa saumu zao zina shida. Yeye ni bid'a pia, wamekhalifu sunna na ikapungua kwa wao khairi, ikakithiri shari, wallahu musta'an. Haya ni maneno ya Alama Ibn Hajar katika Fathul Bari. Tayeb, qara.